Kugombana, but explain.
Unisikize hata wewe ni nini?
Endelea.
Mike alituma hizi message hakujua ananitumia. Sasa alirealize.
Akakwambia uko uchi.
Wewe umejua je alikuwa anakuja kwa room yetu?
Hiyo ni nini alikuwa anasema ni tight?
Ah, umejua je alikuwa hakuwa anakuja kwa room yetu, alikuwa anaenda kwa room yake.
Hiyo ni nini alikuwa anasema ni tight? Umenipata kama sitaki kugombana. Please, leo hata sitaki kubeba sauti. Wacha tu niongelee sauti chini. Wacha niweke sauti yangu chini.
Si nyamaze basi tu.
But please explain. Wacha niache kubehave kama mtoto. Wacha nikusikize kama mtu mkubwa. Nieleze hii ni nini?
Madam, simu explainie, siko kwa
Shida yako ni nini?
Okay.
simu kila kitu ama.
Shida yako
Hii sio mambo na interview. Achana naye kwanza. Unasikia? Usi trespass.
Sawa.
Please. Please. Maintain sasa line yako. Nataka Michael akuja niangalie kwa macho. Niambie message kama hizi anakuandikia kwa nita Ah, we.
Babe, achana na maneno mingi surely. Si tuongee tu.
Najua hujawahi ambiwa kunihusu wewe.
Ah.
So, hii miaka 4 you have been cheating on me. Oh.
Stranger anakuja kuambia kitu alafu unafanya venye amesema.
Mimi sishughuliki na huyu. Huyu in fact hata ni kama tumemalizana na yeye.
Na ndiye ameanza
Baba, wewe unaweza enda fanya shughuli zako.
Wa.
Hii nakwambia utaenda ulete mpaka wazazi wako.
Si tuende
Wewe unafikiria ni rahisi?
home Si tuende home tukae chini tuongee.
Wewe unafikiria ni rahisi wewe? Unakaa wewe na nani?
Sasa tunaongea hapa mbele ya mgeni surely.
Hakuna mahali ni mgeni mgani? Huyu ni mgeni. Huyu labda ni mgeni wako.
Excuse.
Unaona?
Hiyo ndio idea yangu.
Hmm?
Habari yenu kidogo tu, kidogo tu.
Nzuri.
Acha niwasumbue kidogo tu. Habari?
Mzuri.
Kwa salama.
Mm.
So actually naitwa Nemwel na nilikuwa natembea hivi nikitafuta usaidizi kidogo.
Mm.
Usaidizi?
Uko na shida?
Ani si shida, wacha nisiseme ni shida.
Mm.
Ehe.
Natafuta support tu ya online.
Ai, support za hizi baba tuna kitu.
Oh.
Si pesa,
Eh.
Mm.
subscribers.
Oh, subscribe. Ah.
Oh, ni mambo ya content.
Mambo tu ya online.
Ah, ni gani kama hizo juu?
Yeah, hizi vitu mimi nazijua.
Okay.
Ziko mingi.
Mi nafanyanga interviews.
Ehe.
Naulizanga watu maswali, then nikishauliza watu maswali
Ehe.
Mhm.
ndio napatanga gift ya pesa. So pesa.
Pesa.
Unauliza watu maswali alafu unawapea pesa ama wao ndio wanakupea pesa?
Ah, mimi nauliza alafu mnapewa pesa from us.
Oh.
Oh.
Mnaweza ingia YouTube mtuone, timu yetu ni kubwa, tunaelekea 100,000 subscribers.
Oh, mko paka na YouTube channel.
Tuko na YouTube, tuko na TikTok, tuko na Facebook.
Ehe.
So tunaenda tukigrow. Nikasema wacha nitembee kwa street, nitafute watu, nitauliza maswali, wapate pesa yenye viewers wetu wanatupatia, na
Mm. Mm. Mhm.
Ehe.
pia nyinyi mtupatie some knowledge ama some encouragement.
Ngoja wacha nikuulize swali.
Okay.
Hii pesa ni ngapi hivi?
Okay, inakuanga 5000 to 10,000 kila mtu, inategemea.
Juu. Sasa venye niko hivi, tuko hivi, unanipea 10
Bibi na bwana mnapea huyu 10, mnapea wife 10.
10.
Unaweza pata 5 apate 5 ama unaweza pata 10 apate 10,
Ehe.
Mm.
inategemea.
Ah.
Oh, that's not a bad idea.
Juu wenye pesa wananiambianga ukienda kwa street ukiuliza watu wakikuwa tu wa transparent bila maneno mob unawapatia hiyo do.
Mm. Mm. Mm.
Naweza songa tu pale hivyo, naona kuna gari inakuja.
Oh.
So
So nyinyi wewe ni kutembea tu kwa street ukikutana na watu unawauliza alafu unawachotea kitu.
imagine, hiyo ndo kazi yangu. Wacha nisimame huku chini.
Na hizo swali ni ngumu ama ni rahisi?
Ni swali rahisi, imagine.
Eh, juu ikifika time yenye unapeana hiyo pesa 10,000, 10,000 unajua si pesa kidogo.
Eh,
Ni kweli.
Unaona huwezi tupa tu 10,000 yako hivyo.
Ni kweli.
Unaona? Ni swali ni ngumu ama ni rahisi?
Ni swali rahisi.
Oh.
Hata unajua ningependa kuexplainia kama tayari msha confirm YouTube.
Uko mm. Mm. Oh, tunafaa oh,
Unajua ni mzuri. Ingia tu YouTube utafute.
hebu search hiyo channel yao tuone.
unaonaje?
Inaitwa Gucci.
Umekubali?
I hope ni vitu zenye watu wazima wanaweza ona.
Mm.
Unajua sasa rika hii yetu nyinyi Gen Z mna vitu nyingi mna post hapo online.
Ni kweli.
Mm.
Ni kweli.
Za zingine huwezi ona hata na family.
Ni kweli.
Oh.
Hebu angalia channel yao. Umesema inaitwaje?
Gucci Nemwel. Andika tu Gucci Nemwel.
Oh, Gucci Nemwel.
Oh.
Hebu angalia.
Oh, naziona. Eh, na mingi.
Umeziona?
Mko na watu wengi aje?
Tunaelekea 100,000.
Okay.
Oh, naona ziko ni kama ni za family.
So
Ni mambo tu ya family nini na
Mm.
mambo ya
nini.
Mm.
familia, but usishangae picha zetu nyingi saa zingine zinakaa za drama.
Mm.
So unajua pia internet ni kama kibanda.
Mm.
Ehe.
Ukipanga nyanya kuna vile watu watanunua.
Mm.
Aha.
So hizo picha zisiwashtue.
Mm.
Unaona?
Mm.
Ni picha tu za kuwavutia, mkuje mzione,
Mm.
Mhm.
but mambo ni mzuri. Inakuwa tu ni maswali za ma interview wapenzi, niulize kama nyinyi maybe nikitaka mpenzi nitampataje, nitafanyaje, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Mm.
So unataka kuniambia venye unatoshana hivi? Hauna hata hujaijaribu.
Ni kweli, okay, nishaijaribu mtu,
Eh.
Eh.
lakini sahii sitawadanganya.
Mm.
Nimejaribu kutafuta mistari.
Mm.
Unajua siku hizi mambo imechange. Na pia ladies sijui wanatakanga pesa ama wanataka nini.
Mm.
So unapata inakuwa ngumu.
Mm.
Ehe, ehe.
So ndio maana nikasema wacha nichukue kazi, nikuwe naingia street, niulizange watu maswali, then maybe wananipatia advice.
Mm.
Mi hata naona pesa iwezi ikakushinda ya kukatia demu wewe.
Kweli.
Eh, mi naona tu uko sawa.
Okay.
Unless kuna kitu ingine yenye hatujui imekukataza, lakini kama ni pesa, kama sisi unataka kutupea 5000 ama 10,000, inamaanisha uko na pesa ya kupea demu, unaona?
So tukikupatia tu advice yoyote
Okay.
Mm.
na ikuwe nzuri ikusaidie, wewe unaona hivyo unaweza ukatoa pesa.
Si naona hiyo ni kitu sure.
So ni wewe unataka kuoa ama kuna watu wenye tunakupatia advice unawapelekea?
Okay, kuna watu, but sasa mimi ndio chief representative.
Ehe.
Mm.
Oh.
Mimi ndio nawa represent.
Mm.
Oh.
Babe.
But watu wako, mimi tu ni kama representative na kuja kwa street, wacha niwaonyeshe.
Mm. Mm.
Unajua wanasema kuona ndio kuamini.
Babe, umejua pia anaweza kutuambia atatupea pesa na akose kutupea.
Ehe. Oh, basi.
Sasa anafaa atuonyeshe ashapea kina nani, tukuwe na evidence, unaona? Eh,
Kweli?
Vijana rika hii.
huwezi kutana tu na mtu na mtu akwambia, umejua si unajuanga hadi kwa simu mtu anakupigia, fanya hivi fanya hivi nikutumie pesa, na anaenda na ana block nini zako zote.
Hebu tuone kwanza wale wenye wanapatia.
Eh?
Wacha niwaonyeshe. Nasema kwa internet muosho ni mmoja.
Mm.
Watoto kwanza, unaona hii rika yako hawa mnajiita Gen Z, Gen Z ni wakora sana. Ni watoto siku hizi huwezi waamini, wanafanya vitu vingi tofauti.
Kweli? Watu ni wakora.
Mm. Mm.
Hata nimeingia hivi YouTube naona kuna video yetu inaonwa saa hii, wacha niwaonyeshe mfano wa hiyo.
Mm.
Unajua pia ni mzuri mnaelewa.
Mm.
Kuna kama sasa hii.
Mm.
Sijali ni advertisement. So video yetu ndio hii.
Mm.
Unaona inawatchiwa na watu wangapi? Watu 300 wanaiwatch saa hii.
Oh, yeah.
Mm.
Sasa inakuwa mzuri hata nyinyi unaona hao wanaongea.
Mm. Mm. Mm.
Huyu ni boyfriend, huyu ni girlfriend. Wanaongea tu maswali, wanatoa advice.
Na au mliwarekodi ama
Tuliwarecord Lazima tu record.
Mm.
so mna rekodi watu?
Mm.
Lazima mkubali ndio tuanze kurecord.
Oh, sisi usituweke kwa kuturekodi.
Kwa nini? Juu kaka, sikia.
Sisi tunaogopa hii mambo ya online. Unajua mimi nimefanya mambo hizi content, najua mambo ya content vile
Mm.
Umefanya content.
inafanya. Sijafanya content but najua vile hiyo inafanywa.
Okay.
Mm.
Lakini unajua some of us tunapenda hiyo privacy.
Okay.
Mm.
Kama saa hizi niko nyumbani na bibi yangu, tunatembea.
Mm.
Tena ujipate imekuwa recorded.
Mm.
Okay.
Hiyo ni vitu tofauti.
Ndio maana nimesema.
Na acting inatakana unatafuta mtu wa nje ndio mnaweza fanya naye.
Mm.
Kweli. Basi sasa hii yetu unajua lazima tu approach kwa sababu mara nyingi watu wanataka advice kutoka kwa watu wanaona wanapendana. So sisi hatuna ubaya. Alafu tukiwa record ni for the advantage, eh? Kwa sababu hata yaona ukipea madamu wako pesa, wacha nisitumie hiyo, unaweza tudanganya. Tuseme ukipatia mtoto pesa umtume sokoni na unataka change, ni nini utataka ndio uhakikishe hiyo change iko exact?
Mhm. Mm.
Si lazima evidence.
Mm.
Lazima kuwe na evidence.
Mm.
Lazima kuonyesha alinunua nini na amebaki na pesa ngapi, si ndio?
Mm. Na pesa ngapi? Mm.
Sasa sisi since viewers wangu huwa wananipea pesa, wananiambia ni aje, enda kwa street, uliza watu hii na hii.
Mhm. Mm.
Hadi huwa wananitumia ma message, eh?
Mm.
Naweza onyesha message zinakujanga WhatsApp, wananiambia uliza watu hii swali.
But unaona sisi I don't think kama mimi nitataka hiyo kurecord.
Kweli.
Mm.
Unaona? That one.
Kwa hivyo 5,000 iende.
Si ati iende. We, na sisi tukikupatia tu advice bila kurecord.
Bila kurekodi. Kwani kutakuwa na shida?
We uende na hiyo advice bila kurecord.
Okay.
Nimekwambia unajua sisi tunahitaji our privacy.
Mm.
Kweli.
Na hapa tuko nyumbani. Huwezi hata
Okay, mnahitaji your privacy ambapo mkinipea advice iko sawa, but sasa shida unajua inatokea wapi?
yes.
Mm.
Munipe advice na wadhamini wangu ama wenye wamenipea pesa wasipate kitu ya kuona.
Okay, nakuelewa by the way.
Oh.
Oh, wanataka kuona feedback ya hii.
They want to see it.
Yani wakikupea pesa uende ufanye kazi kuje uonyeshe waone kama pesa yao ilifanya kazi, si ndio?
Exactly.
Okay.
So that means in case wewe ukirecord, hakuna mahali unaenda kutumia hii video kwa njia ingine mbaya.
Mm. Mm.
Sababu najua mambo ya online sana baba.
Nakupata, nakupata.
Mm.
Naogopa sana.
Mm.
Nakupata.
Hakuna mahali pe unaweza ukapeleka video.
Okay, chenye tunafanyanga sisi huwa tuna upload.
Mm. Oh.
Sasa wenye wanaitumianga kwa njia mbaya ni wenye wanachukua content yetu wanapost kwao.
Mhm. Oh.
But sisi tunaiupload tu.
Mm. Oh.
Unaona? Juu kama YouTube tunaitwa Gucci Nemwel, tuko na channel inaitwa Nemwel Chronicles, hizo zote ni zetu.
Mhm.
Oh.
Okay.
Unaona?
Sawa, kama ni kitu kama hiyo haina shida. We record tu.
Tuko sawa?
Anza kuturecord.
Kweli. So cameraman wetu tunamwekanga kule.
Uko sawa?
Wacha tu record.
Ulikuwa umeshaanza kurekodi tayari?
Hajaanza.
Oh.
Ndio pale hivyo.
Ah, wacha
Lazima tukubali ndiye aanze, si ndio?
Lazima mkubali haja record.
Of which hizi haja record bado. Okay.
Wacha record.
Kwa sababu unajua akirecord
Uko sawa?
Sasa ni kumuongea tu, kumpea advice, hatujafanya kitu kibaya.
Advice tu, imagine madam.
Ni sawa. Mimi bora umekubali. Ukikubali mimi sina shida.
Unajua mimi nakwambianga hii mambo ya content, mimi naijua vizuri sana. So hawa ni kurekodi tu waende waweke online. Na hakuna kitu kibaya tumefanya.
Na ndio maana nakuuliza kama uko sawa juu wewe unaielewa.
Mimi niko sawa.
Unaona?
Oh, tunaweza record eh?
Mnaweza rekodi.
So cameraman wetu ako pale hivyo. Umeona?
Oh, naona ndio wale huko.
So mara nyingi tunatakanga mnamuwevia. Unaona mkishamuwevia hivi inakuanga mmwambie ni aje anza kurecord.
Oh, ah.
Oh, tukibeba mkono tumwevye.
Mkimsalimia tu hivi.
Haya, sawa tu.
Oh.
Kweli.
Haina maneno.
Guys, naona wamewave back eh? So naona amefinya button sahi, so tunaweza anza.
Endelea, endelea.
So mara nyingi tunatakanga kujua tuko na nani na nani kwa show. So inakuanga very simple, mtu ambie majina, our viewers. Juu sahii niko sure kuna watu wanawatch na wanawajua. At least wajue huyu ni nani, huyu ni nani. Si hivyo itakuwa mzuri? So, tuanza na nani?
Mimi naitwa Mzee Serenge.
Mzee Serenge. Okay.
Na huyu ni bibi yangu, mke wangu wa ndoa in real life.
Okay. Mzee Serenge na mke wake. Mke wake tuambie waitwaje?
Mimi naitwa Rispa.
Rispa. Okay. So guys, nimeuliza jina, mulitaka jina cause watu wanatuwatch na maana by the way. And by the way, thank you very much guys for your full full support. Tunaelekea 100,000 subscribers. Hata sijui nitasema nini. I'm so happy for that eh. So mmetuambia majina yenu.
Yes.
So au mara nyingi wanatuuliza maswali, au watu wanaweza kuwa walipatanaje? Cause guys, najua mko wengi na mnauliza wanaweza kuwa walipatana aje.
Lazima mngeuliza tu hiyo. Hiyo ndo mnaanzanga nayo.
Okay.
Guy. Hey.
Yaani wewe unataka tukupatie history vile tulikutana bana.
Ni mzuri mguzie kwa sababu tuko na viewers wengi sana wanatuwatch na most of them they are not sure kama wanaweza pata watu.
Surely.
Unaona? Wengi wako zile za naweza pata wapi mtu. Unaona? So ni mzuri sana unatuambia ni aje wako ulimpata wapi? Juu kuna wenye wanatuwatch na watokangi nje.
Wewe tulikutana wapi?
Mimi hata sitaki kuongea.
Umeniuliza swali ya miaka nyingi
Sitaki kusema.
Nimekukumbusha mbali.
sana.
Kweli?
Yaani
Utashtuka, utashtuka tu.
Kweli. Tuambieni.
miaka zimeisha, ni miaka ni 6 sasa ama 7.
Ni 4.5.
Miaka 4.5. Hiyo ni swali ya kitambo sana.
4.5. Wow, congratulations. Tufanye hivi kaka, kabla utujibu, tusonge tu mbele. Ndio at least wasikie, si ndio?
Wanauliza tulijuania wapi?
Uko willing kusema penye tulikutana? Uko willing?
Tuambie, si ndio? Tunaweza songa pale juu. Juu hapa pia naona cameraman sijui kama tutakuwa sawa sawa hapa. But naona gari nyingi zinatoka chini. So kaka unaweza simama tu hapa. At least tuongee tukiwa hapa hivi itakuwa sawa sawa. So madam, simama tu kule wakuone. Alafu mtu waambie mlipatana wapi. Si ndio? Naona kaka anasema hey, ni miaka mingi. So 4 years down the line. How did you guys meet?
Okay, ilikuwa ni kitu funny kwa sababu unajua huko kwetu Western, wakati wa circumcision kuna kuanga na sherehe.
Okay. Okay.
Sherehe hizi za usiku. So mimi nimetokea, kuna bash, watu wana dance dance.
Okay.
Naona tusichana tunarukaruka pale tuna dance.
Wow.
Kuangalia nikaona kamoja hapo nyuma kana dance vizuri sana.
Okay.
So nikauliza kazini yangu na kale kasichana kana dance hapo nyuma. Kiruka naona kana maumbile keusi vizuri. Katoto kaniambia, ah, huyu msichana amefanya form 4 juzi.
Okay.
Ni jirani yetu hapa. Sema, ah, nimemwona ana dance vizuri. Naweza muita hata nimsalimie.
Hivyo ndio ikaenda ikienda.
Kalikuwa kagumu.
Okay, tuambie.
Haikuwa rahisi vile unafikiria. Ai, msichana kwanza kusikia. Nilianza na matusi. Nilianza na matusi.
Ulianza na matusi madam.
Nilianza na matusi akakuwa mkali.
Na sasa yuko wapi?
Akakuwa mkali nini?
Hiyo sherehe ikaisha usiku. Kesho yake asubuhi watu wamekuja wanaenda enda tena nikamwona. Lakini nikajipiga moyo konde nikasema hapana. Wacha nijaribu bahati yangu.
Oh.
Kutana naye.
Kweli.
Mungu ni mzuri, tukaongea. Tukashindana.
Okay.
Tena nikarudi tena nikauliza. Tukashindana. Tena tukakutana mahali pengine. Ulikuwa unaenda kwa tinga. Na mahindi.
Okay. Kisiagi.
Kisiagi. So tukaongea. Mungu ni mzuri.
Kweli.
Hapo akanipatia nafasi. Saa hizi ndio huyu ako hapa.
Kweli. We, guys, mumesikia story. So ensure guys mmesubscribe, eh? Hapa hivi tunapata news after news. So hivyo ndo
Unajua, nilienda Kisiagi, nilitumwa na mamangu kushaga unga.
Okay. Okay.
Ilikuwa gorogoro ngapi?
Mbili.
Mbili. Umejua venye nilienda hivyo kushaga? Sikurudi. Nilienda na unga na pesa yenye nilipewa ya mboga, nikishashaga nibuy mboga niende naye na nyanya. Hivyo ndio nilienda naye.
Hiyo ndio tulianzia maisha.
Kwake.
Tukarudi nikakaa huko almost one year, ndio akarudi, tukarudi
Haya.
Hiyo
tukajisemea.
Ngoja.
actually unaona hiyo unga gorogoro mbili na pesa ya kushaga ndio tulianzia maisha.
Ndio tulikula.
So unaweza patana na mtu mpendane na uende hadi na vitu zenye umetumwa.
Sijui kama siku hizi inafanyika hivyo, lakini yetu ilifanyika hivyo, unaona.
Okay.
Siwezi sema specific ati hata wewe ukitaka bibi sahii unaweza fanya hivyo na hivyo.
Yeah, unaweza mpata kwa njia
Maybe hiyo ni yetu, hiyo ni story yetu.
Oh.
Yako itakuwa different, unaona, you never know, unaona.
Kweli?
But yetu ilikuwa hivyo.
Uwe.
Ndio maana akianza kusema nilikuwa nacheka kwa sababu ilikuwa funny, unaona.
It was funny.
Ilikuwa yani
Na hadi wa leo mamangu na babangu bado wananiuliza ile unga yetu yenye uliendanga kushaga.
hajawahi msamee. Actually
Oh, hujarudisha unga?
Alishaenda kwetu, lakini kijokes sasa tukiongeanga.
Oh, ni
hata baba yake last time tukiwa pale kwa meeting kaniambia na unga yangu bado mnakula. Mzee anasema siku hiyo alilala njaa. So lakini ni vizuri walikubali na wakatupatia baraka.
Kweli.
So
Mambo ikaenda ikiendanga.
yeah.
Wow.
Tukasameana.
Baada ya mwaka mmoja, mbili
Ndoa nyinyi.
tukaoana. Sasa saa hizi ndio hawa tuko huku.
Kweli.
Mungu ametubariki kidogo, tuko na kabiashara. Tunang'ang'ana nayo.
Wow.
But leo nilikuwa tu free nikasema ameniita anaenda kwa hospitali sijui clinic. Sema acha niende naye, ndio hata tulikuwa tunarudi tukakutana na wewe.
Oh, mnarudi nyumbani? Oh, that's amazing.
So wewe ukisema unataka kuoa, siku hizi wasichana wamebadilika sana, sio kama wa ile enzi yetu.
Okay.
Because unaona sasa kama huyu yeye, mimi nilipomapproach alichukua muda siku mbili tatu kuni understand na aka fall in love na mimi na mimi nika fall in love na yeye. Lakini utapata wasichana wa saizi hata unaweza muapproach leo na ingie box leo, baada ya siku mbili tatu ndio unaanza kurealize tabia ya yule mtu haiendani na yako, na tayari mmeoana na labda mko mpaka na mtoto.
Okay. Oh.
So that's why utapata siku hizi unapata kuna wasichana, yani unapata kuna msichana amehama kwa ndoa karibu 10 na mama yake mzazi bado kwa ile ndoa moja na baba yake.
Ha, hatari.
Yeah. Na ndio unapata hata siku hizi hata kuuana, wanauana sana katika mapenzi.
Kweli.
But sisi kukiwa na issue tunakaa chini tunaongea. Kuna challenges ya family, mnaweza gombana. Siwezi sema tu tumekuwa smooth. Tumegombana sana, lakini ni kitu ya kawaida kwa ndoa.
Kweli. Oh. So solutions lazima mpate.
Yeah.
Alafu on that point, imaanishi wasichana wote wameharibika sahi, unaona?
Yeah.
Kuna wengine bado wako wazuri, unaona? As much as kuna wenye vitu kama hizo zinafanyika, wasichana wengine wanaolewa leo na wameenda na kesho ako na tabia ingine yenye hujui, unaona? Kuna wazuri bado, bado kuna wazuri, unaona?
Kweli.
So trust me, kama uko patient unataka, utapata wako.
Kuna wako wako tu mahali.
Anakungoja.
Ay, Mungu anilocate.
Kuna wako wako tu mahali mwenye atapata tabia zako na zake zinaendana.
Oho. Kweli.
Alafu unajua katika ndoa, bibi akiwa amekuwa mkali, mume unarudi chini kidogo, ndio mtareason pamoja vizuri.
Okay.
But ukipata mmekuwa wakali wote, mnaweza haribu hata hiyo nyumba.
Kweli. Oh.
Wow. Hiyo si ni amazing. So kumaanisha nyinyi ni watu mmepelekana introduction, kila kitu iko sorted.
Tumefanya kila kitu.
Kweli?
Mpaka kwa mali niliandikiwa hiyo unga gorogoro mbili.
Ala, deni ilipwe.
Angelipa sasa tungefanya, nilienda nayo na hiyo ndio tulianza nayo maisha. Sasa anafaa alipe juu nilitumwa.
Kwa hivyo hajalipa.
Amelipa.
Nimeilipa.
Si, unaona nini?
Kaka, ungelipa.
Unaona kwa mahari hiyo ilikuwa part of hiyo mahari aliambiwa ile unga yetu gorogoro mbili yenye msichana yetu alienda nayo na lazima irudishwe.
Lazima ilipe.
Unaona, uzuri alipeleka gunia moja ya mahindi. Unaona?
But yani unaona, actually my father in law si ati alikuwa anamaanisha ni lazima nilipe hiyo unga mbili. But unajua huwa wanahesabu mpaka utasikia, oh, akiwa mdogo miaka 2 alivunja kikombe, oh, alipoteza, alituma kwa duka na shilingi 10. So okay, wanaweza itaja tu pale, lakini si ati wanamaanisha lazima ikue, lakini wana make tu ikue funny. Yeah.
Oh, nimekuelewa. Like ile ku create tu ubond kwa familia.
Kuweka hiyo bond.
Oh.
So si ati mzee alilazimisha, anajua anaweza kutana labda na hii video aseme, "Ah, huyu alienda mpaka kunianika sababu ya ile unga gorogoro mbili." Si ati alisema kuna unga gorogoro mbili, lakini yeye aliiguzia tu akasema, he, huyu msichana kuna mahali alikula raba ya mwanafunzi mwenzake kwa shule, hiyo pia weka hapo nililipa.
Kweli. Kweli.
Alipiga mtoto. Yani zile jokes.
Ile jokes tu yani isibo, si ndio? Okay, so tumeelewa, tumeshukuru. So ningependa utupatie advice for the single men watching our show ama kizazi kipya kinachotu watch. Unaweza advice aje kuhusiana na mapenzi na relationship?
Kwanza kabisa mapenzi ni kitu ya maana sana katika maisha ya kibinadamu. Na kupata mpenzi hauwezi mpata tu kwa haraka vile unafikiria. Ni mpaka lazima ufanye kuchunguza. Cause unaona hapa unatafuta mtu mwenye mtaishi na yeye kwa muda mrefu. Ni mtu unamleta anaingia kwa maisha yako na anaingia permanently.
Okay.
Chenye kitawaitenganisha ni kifo. So ni lazima utafute mtu mwenye mtakaa na yeye, tabia zake utazizoea, mahali penye anakosea utajua huyu amekasirika, unarudi chini unamueleza. Yaani unatafuta partner, lifetime partner mwenye mtakaa na yeye. So ni lazima utafute mtu mwenye ni mzuri, uangalie tabia zake. But mwanzo ukikutana na mtu mara nyingi huwa wanaficha tabia.
Okay.
Unaona kwanza kama sisi wanaume tunapenda ukipata mwanamke lazima umdanganye. Na hiyo tu ni nature. Unajua mwanamke ukianza tu na kumwambia ukweli, haezi kubali, hawezi ingia box. Mpaka lazima umdanganye. Unaona kwanza kama huyu mimi nilianza na kumwambia, unaona hizi Eldoret Express, hizo basi zote ni za ango yangu.
Ai! Ulimdanganya hivyo?
Yes.
Sasa mimi naenda nikijua ako na mali.
But yani namdanganya hivyo na amebeba unga kwa kichwa. Ajui hiyo unga ndio tunaenda kuanza nayo. Kwetu hakuna kitu.
Ah, la, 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 la.
So hivyo ndio vile ilikuwa.
Okay. Kwa hivyo lazima uanze kwanza na kudanganya, then zingine zifuate.
Unadanganya, but inafika mahali sasa unaanza kukua mkweli. Unajua, acha nikwambie kuna kitu kimoja katika mapenzi. Mtu anaweza kudanganya na ukae chini na yeye na uone huyu mtu ako na future. Unajua kuna muongo tu mwenye anasema uongo na hana future. So unaona sasa huyu zile vitu zote nilimdanganya, alikuja akarealize nimemdanganya. Hata zingine hakuniambia, but alisupport dream yangu. Unaona? Alisupport chenye nilikuwa nimedream, ile drawing. Alinisaidia tukaiweka kwa meza. Hii kitu kidogo yenye tumepata pamoja kwa hizi miaka 4 karibu 5, ni yeye amenisaidia sana. In fact 3/4. Mimi nacheza tu kama mwanaume, but yeye ndiye amesimama kuisimamisha. So ukipata mpenzi inatakana hata kama umemdanganya, atafika mahali ya realize. But now ataangalia uko na future. Unajua kuna mtu anaweza kukudanganya na uangalie uone huyu mtu amenidanganya na hana future. Ni mkora tu na maisha yake ni ya ukora. But mtu anaweza kukudanganya but ako na ndoto. Sisi wote tunaishi kwa ndoto. Na ukiona ndoto ya huyu mtu inaweza ikakusaidia, unaweza ukamsupport na msonge pamoja.
Usonga nayo. Wow. So for the single men mumesikia.
Tafuta mtu anayekufaa na akuwe na kila anataka, si ndio?
Yeah.
Usikimbilie tu urembo.
Akuwe na vision.
Ako na vision.
Kweli.
Ni mtu ako na tomorrow.
Kweli.
Si mtu anakuambia vitu zenye hata ukimsikiza chenye anakuambia na ukimwangalia hakai.
Oh, okay.
Alafu unaona, as much as unaweza kuwa umeoleka na bwana mwenye ana kitu, ana totally, unaona, lakini ako na maono, anataka kufanya hii, ni tu sahi ndio ana, unaona. Unaona, mimi nikitaka kufanya hii, yeye anataka kufanya hii, tukijiunga pamoja, umejua tukitaka kujenga, nitoe 50,000, yeye atoe 100,000, si tumepushiana, unaona?
Kweli.
Sasa ni rahisi, unaona? Sasa toe kidogo, nitoe kidogo, tujenge kitu, unaona? Sasa niko na maono, ako na maono, tunasaidiana, tunapushiana, tunasaidia.
Kweli.
Akienda vibaya namwambia, "Ah babe, hapa hapa no. We are not supposed to do this one. To focus hapa kwanza ndio tutaenda hiyo baadaye," unaona?
Oh.
Ama kama anataka kuifuata hii njia namwambia, "Ah, hapo itakuwa mi sioni kama itakuwa mzuri, unaweza pita huku," unaona?
Utakupoteza.
Ni kusaidia, ndoa ni kusaidiana, unaona? Unanipush, yeye anampush, ananipush, unaona?
Oh.
Ndio tunatembea, unaona?
Kweli.
As much as kuna nini challenges kwa ndoa, hizi vitu ziko, hakuna perfect marriage.
Mnatembea pamoja. Yeah, hakuna
Kweli.
Hizi vitu ziko, unaona?
hata moja, hakuna.
You guys sit down, talk, unaona? Marriage is communication, unaona?
Okay.
Kama kitu ni mbaya, mwambie juu ye si Mungu atajua venye unafikiria. Ni kama mi naona kitu mbaya namwambia, "Ah babe, mimi leo ulinifanyia hii na hii na hii and I don't like it," unaona? So juanga ukifanya hii inanibo, unaona? Ye pia ataniambia, "Ah, mimi nilifanya hivyo, sikujua itakukasirisha hivyo," unaona? "But next time I won't repeat it again," unaona?
Okay.
Si tumemaliza hiyo? Nitakasirika tena?
Wezi.
Hapana. Si tunaendelea.
Kweli.
Ye pia hivyo hivyo, unaona?
Kweli.
Talk, ongeni,
Communication.
Yes.
communication is the key kwa
Okay.
Unaona,
marriage, unaona? Hata wewe ukitaka kuoleka, kuoa saa hii, communicate, unaona?
Okay.
Unaweza kuwa una na venye unaongea, yani uko na convincing power yenye na convince tu, hata kama anataka bwana mwenye ako na mali na wewe hauna, lakini venye umeni convince, niko na hakika huyu tutaenda nao mbali,
uko na vision. Na uko na hiyo vision.
Oh.
unaona?
Unaona bro, unaona hizi boma zote zenye unaona hizi, wakisema tu kila mtu aanze kuleta shida ya hizo boma, hata kuna zingine utaziangalia hivi na uchukue zako utoe hapo useme kumbe mimi hata sina shida.
Okay.
Ni kama uende hospitali, we unaumwa kichwa, kichwa inakuuma, umekaa pale una complain kidogo, upate mgonjwa mwingine mwenye amekanyagwa hajakufa, lakini yani vile anakaa anapitishwa, mwingine anapitisha, hata unasikia mkono wake imeanguka pale, leta ndani.
Oh. Wa.
So wewe mwenye ulikuwa unaumwa na kichwa, hujui hata utaamka uende nyumbani. So hizo ndio vile maisha iko.
Utapona, utasema tu mimi si mgonjwa, unaenda.
Oh.
Hawa watu wote unawaona wako na shida zao, lakini wanajua vile wana solve na zingine unazi maintain.
Oh. Kweli.
Hiyo ndio inatakana kwa ndoa. Unaweka ukisema okay, wacha ni maintain hii, nisijiweke pressure sana, nisiangalie zile vitu zinafanyika kwa jirani ati nitake sana kwangu, but unaweza ukaziangalia na ujue huyu jamaa mbona yeye anazifanya hivyo, mimi naweza nikazifanya. Kama unaweza sawa, ita partner wako. Unaona huyu, sisi huwa tunashare kila kitu. In fact hakuna siri hata moja. Naweza rudia hii, hakuna siri hata moja mimi niko nayo, mimi na bibi yangu. Kila kitu yangu yote anajua, mimi yake yote najua.
Oh.
Tunajuana. We share everything.
Okay. You share everything.
Yes.
Na nikuulize, for the past few years yenye mmekuwa kwa relationship, changamoto gani ishaikuwa kubwa zaidi karibu iwatenganishe na mulisolve aje?
Okay, tumekuwa kuwa na changamoto kadhaa kama pesa. Kuna wakati mwingine nimemwachia pesa hapo na okay, hiyo pesa ilikuwa ni ya project yangu mimi na yeye, but hapo tu ndiyo alifanya makosa kidogo, cause hii pesa alichukua na akasaidia nayo ndugu yake afanye, kuna shughuli ilitokea ghafla na brother yake aliahidi atarudisha before mimi niitishe, lakini sasa mimi na ile project nikawa nimesukuma, nimepata kapesa kingine, nataka nichukue hii niende niendeleshe, napata ameshapeana ile.
Okay. Shughuli.
Kukakuwa na issue kidogo, but hizi shida zingine ndogo ndogo hizo ni za kawaida.
Oh.
Hizo ni za nyumba tu za kawaida.
Okay.
Yeah.
So hiyo ndio karibu wakosanishe, but mulisolve.
Kidogo tu. Sisi ni kitu kimoja.
Okay. Acha madam atuambie, maybe yako na pande wake.
Ama?
What about you, madam?
Kuna siku tulikuwa tunapiga tu story zetu tu za nyumba.
Anangoja asikie.
Tulikuwa tunapiga story tu za nyumba, alafu mtu akapiga simu.
Okay.
Sasa mtu akipiga simu, unamuona? Unamuona?
Namuona.
Mtu akipiga simu, si wacha tu nimalize, si mimi niliwacha umalize yako.
Lakini nili explain.
Mtu akapiga simu akakata kushika. Anapiga tu ile tunakula, anapiga anashike, anapiga anashike. Nikamuuliza, babe, si ushike simu. Ati hiyo itasaidia saa hii. Hiyo sishike saa. Nikamwambia wewe umejuaje hata mtu anakufa? Si ushike tu sikia anasema nini. Alikataa, alikataa, akakana, akajam, akaenda bedroom. Unaona?
Okay.
Sasa mimi niko zile za what is going on? Mbona anajifanya hivi? Ama kuna kitu anafanya yenye sijui, natamani kujua. So unajua nimekaa zile za sitaki kupiga kelele, nataka tu aniambie peke yake, unaona? Juu hii marriage yetu ilianza na kukua transparent, unaona? Kama kitu imefanyika, ishafanyika, sitafanya kitu. Hata kama as much as itaniuma, but just tell me, unaona?
Kweli.
Alikana, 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 alikana.
Mwisho alikwambia?
Unaona bro, acha nikueleze vile nilimueleza. Okay, kitambo mimi nikuje tuoane naye, nilikuwa na relationship
Okay.
na this lady. Tulianza relationship, alikuwa ni msichana neighbor, tulikuwa tunasoma naye na tulikuwa tumedanganyana vitu vingi, ile tutaoana, tutazaa watoto, mpaka in fact tulikuwanga tumeweka mpaka majina kwa watoto wenye hatujazaa tukiwa wadogo.
Okay. Ala. Huyo msichana mwingine. Okay.
So this lady, mimi nilipokuja nikaacha shule kwa sababu nilipata challenge, yeye akaendelea, akakuja akamaliza, akakuja akasikia, kwa sababu unaona mimi kudate huyu, okay, huyu madam tulikuwa tumedate muda mrefu, kuna vitu nilikuja nikarealize ni kama haziendani mimi na yeye.
Okay.
So unajua kuna mtu mnaweza date na ugundue huyu mtu mwisho wa siku hamwezi oana, mumeng'ang'ana, hakuna mahali pe mnaenda, vision yako na yake haiendani.
Hakuna penye mnaenda.
Okay.
So nilipokuja nikarealize hivyo, na siku hiyo nikaenda sherehe, nikapata huyu huyu, tukakaa chini tukaongea naye na akakuwa open na mimi.
Okay.
Nikaona vision ya huyu mtoto nikiweka pamoja na yangu tunaweza tukajenga kitu.
Kweli.
Tukaplan, wazazi wa kwetu wakaenda kwao, tukakaa chini.
Okay.
So this lady alikuja akapata mimi, akapata ripoti nimeoa, akaapa atanisumbua mpaka vile nitaachana na bibi.
Okay. Anaitwa nani? Tuambie.
Anaitwa Claire. So
Wacha nimpasie message. Tafadhali Claire, wakati wako ulipita. Alafu unajua kwa harusi wanasemanga kama kuna mtu ana oppose ainuke. Claire, hapo utoboi.
Hiyo siku angekuwa huyo angeinuka. Ni kichwa mbaya.
Kweli? Ah.
Wacha aanze kupiga masimu,
Okay.
ananitumia ma message za vitisho. Huyo mwanamke kwani ana nini? Mimi ni nini sina? Ih, messages zilikuwa zinaingia hivi. So siku hiyo tuko kwa meza tunakula with my babe, nini na nini, fresh, hata tuja, yani tuko na siku nzuri.
Okay.
Unajua, unaona siku mnaimaliza vizuri jioni, wacha messages zianze kuingia, nakata. Kumbe mimi nikipeleka macho naona yeye anaona na anajifanya haoni, nakata mpaka mwisho akachoka.
Aoni.
Niambia si uchukue tu hii simu. Kaambia no, hii simu hata nikichukua haitanisaidia. But yule anaendelea tu kupiga simu, kupiga simu. So nikaingia kwa room, tukaanza kugombana. Huyu akaingia ndani kwa room, kapata tunagombana.
Okay. Hala.
Nikamwambia okay, umetaka kuongea na bibi yangu, ndio huyo ongea naye. Wacha nipatie these two ladies simu.
Aha. Kaka umana.
Baba, vumbi vumbi ilitoka pale kwa bedroom. Waligombana wakatukanana. So mimi nikakuwa tu open hivyo.
But mulielewana mkasort maneno.
Yes.
Okay.
Wa, guys, wameyapitia. So tuseme miaka 5 kutoka saa hii ama tuseme 5 years from now, mna mpango gani nyinyi kama wapenzi ama watu wako kwa relationship?
Mhm. Mm. Kuna vitu mingi.
Tuguzie guzie kwa sababu our viewers pia ni mzuri, tunawa enlighten. No, tukiangalia hizo pia wana learn something from it na wana put into practice.
Mm. Mm. Mm.
So mkituambia your plans, kuna wenye wata learn something from it na watapangana pia wao.
Kwanza sisi hatuko ndani ya relationship.
Okay.
Mm.
Sisi ni bibi na bwana.
Bwana. Mm.
Oh, mko kwa ndoa, si
Sisi tuko kwa ndoa.
Mm.
ndoano.
Na hatutoki ndani saa hii.
Okay.
Mm.
Hatujaingia leo na hatutoki saa hizi.
Oh.
Mm.
Vision yenye tuko nayo kwa miaka 5 kutoka saa hizi ni kubwa, sababu tuko na project
Okay.
Mm.
na kuna watoto pia tunasaidia kwa family.
Mm.
Because unajua family zenye tumetoka ndani, tunaweza sema wacha tushukuru Mungu, sisi ndio at least tumepata kitu.
Mm.
So kuna wale wadogo wenye tunasaidia na very soon hata sisi Mungu anatubariki.
Mm. Utawapata.
Hata wewe mwenyewe I hope umeona.
Oh, okay, nimeelewa.
Yeah. Yeah, very soon pia Mungu anatubariki wetu.
Mm.
Oh.
Lakini kuna wawili watatu wenye tunasaidia kwa family.
Mm.
Na tuko na projects.
Kweli.
Tuko na projects kadhaa zenye tunafanya.
Mm.
Ah.
Yeah.
Oh.
Mm.
Guys, hapa hata sisemi kitu. So kaka, do you believe love and marriage in exist kulingana na wewe?
Mm.
Yes.
It does.
Mm.
Yes, in exist.
Kweli. Madam, hata tunataka maoni yako cause sai guys, the lady ana represent.
Mm. Mm.
Do you believe love and marriage in exist?
Yeah.
Kweli?
Love na marriage ina exist. Sasa it depends with you.
Okay.
Unaona? Venye unachuka juu nasikia watu wakisema marriage is a scam, sijui love is a scam, everything, vitu zenye wanaweza sema, but si yetu tumeweza 4 years. Hatusemi we are perfect, unaona? But ni kujikaza, kujituma, communication, unaona?
Okay.
Accept your fellow venye yako, unaona? Unaona? Na weakness yake, unaona? Juu hakuna kwa hii dunia hakuna mtu perfect.
Hakuna.
I have my own weakness.
Okay.
Now, because I have my own weakness, anaelewa weakness yangu. That's why bado tuko na yeye, unaona? He has his own weakness, naelewa weakness yake. That's why tuko pamoja, unaona? Sasa kwa hii dunia weaknesses iko, unaona? No man is perfect, no woman is perfect, unaona? Ni unapea mtu time, unaelewa mwenzako, know your person, unaona?
Okay.
Ukishamuelewa, it will be easy for you ukae kwa hiyo ndoa, umejua mimi niko na hasira, unaona? Nao nikiwa na hasira, tukigombana, anafaa kuwe na hasira?
Eh?
Hapana, anafaa rudi chini ili hiyo kitu ipoe, unaona?
Kweli. Okay.
Lakini sasa nikiwa na hasira,
Balancing.
Balancing.
akuwe na hasira, hiyo marriage itawaka?
Haiwezi.
Sasa ni kuelewana.
Uwe. Tufanye hivi. Kaka, hii ndoa yenyu, to be honest, kwa show zetu, this has been the best marriage ever.
Yeah. Asante.
Thank you.
Kwa sababu unaona hata advice zenyu zenye mnatupatia guys, sijui kama mmenotice kuna swali zenye mi uliza hata sijawauliza, zimejileta, na kama hazijajileta watajijazia wenyewe.
Mm.
Asante.
Mm.
Unajua our viewers are very smart, wana understand everything, eh?
Mm.
So kile ningependa tufanye, wacha niwapee mic, mi nisonge kando, muambiane some sweet words. Najua mmezoea kuambiana, but hii yetu ni different.
Mm.
Munaambiana kwa jua na mnaambiana mbele ya very many viewers. Tuko na thousands and thousands of viewers, so tunataka wawasikize, wa learn something from you.
Mm. Mm. Mm.
Sivyo itakuwa sawa?
Ah, it's okay.
How many minutes? 1 minute itawatosha?
Ah, 1 minute itatosha. 'Cause mimi najijua kwa hii dunia sina mwanamke mwingine.
30 seconds, 30 seconds. Okay.
Ni huyu tu mmoja.
Okay.
Yes.
So mistari zipo tayari.
Hakuna kitu siwezi mwambia.
Okay.
Na kwa sababu hakuna mwenye naogopa. Huyu naweza nikamwambia chochote.
Okay.
Mm.
Yeah.
Tufanye hivi. Wanasemanga Gucci usijaribu kusikiza mambo yetu. Hii ni mambo yao by the way. So nitawapatia mic, mi nitasonga kando, mtaambiana sweet words. Guys, si mta digest. Na wale wa kucopy paste, wa copy paste, watafurahia pia, si ndio?
Sawa.
Nani ataanza?
Taanza. Ladies first.
Ladies first, eh? Wacha mimi nisonge kando.
Sawa.
Haya.
Okay. Okay. Babe, nimejua tumeenda a long way. Tumekaa 4 years na sahii tunaenda kuingiza 5 years. I thank God for that.
Yeah.
I still love you venye nilikupenda the first day I saw you, unaona? And I will not I will not stop that, unaona? I will still love you tomorrow, today, tomorrow and the day after tomorrow, unaona? Know that there is someone here who loves you very much, unaona? Na nakupenda tu sana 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 sana. So don't disappoint me. I believe in you, I trust you. That's why I'm here with you.
Thank you.
So take care of yourself and know that kila kitu ukifanya, anything, you are to there is a woman behind you who will support you, who will love you, who will take care of you.
Rispa, hata saizi itokee waniambie nirudi kwa soko kuchagua tena, naweza tamani nirudi kwa ile dance ile usiku nikuone tena ili nikuchague.
Okay.
Kama kuna kitu imewahi fanyika kwa maisha yangu, kitu nzuri yenye sitasahau, hata nikifa ndaenda niambie Mungu, hii ndio kitu iliwahi fanyika kwa dunia kwa maisha yangu, ni kukupata wewe.
Oh, asante, thank you.
Nilipokupata sitawahi angalia kando, hata skati ipite. In fact, hata mwanamke apite uchi, siwezi nikapenduka kuangalia. Nda imagine tu wewe na nitakuona tu wewe kwa macho yangu, hakuna mtu mwingine.
Wow. Okay.
Ndakupenda maisha yangu yote, nakupenda na sitawahi kukuacha.
Thank you. Thank you.
Yes, ndakuchagua tu wewe kila siku. Yaani siwezi nikalala, lazima tu kuwa unalala kando yangu. Hata maybe tukifa, naomba tuzikwe kwa kaburi moja.
Really?
Yes! Ndio tuendelee na mapenzi yetu tukiwa hapo chini kwa ground.
Okay.
Hata mbinguni tutaambia tu Mungu, tafadhali wacha sisi tukae tu mahali pamoja.
Okay.
Yeah.
Thank you. Thank you so much. Thank you.
Karibu, karibu.
Sawa?
Yeah.
To be honest guys, hii sitawadanganya, hii nimesikia kila kitu. Na tunafurahia kaka.
Basi.
Hata mimi mwenyewe nimepata mistari. So guys, to my future wife, hata mimi nishapata mistari. Be ready, nitakata shingo. Anyway, tumefurahia sana. I want us to do this, eh? Nataka to finalize, na kufinalize inakuanga very simple, eh? But before we finalize, ningependa at least msalimie watu wawili watatu na mwakumbushe ni aje they subscribe to their number one entertainment channel. So kindly, Madam waanza. Nilisikia alisema ladies first. Na wakumbushe they subscribe.
Okay. Okay. Mi na nafaa nitoa?
Salimia tu watu wawili watatu.
Oh, na salimia mabeshte zangu, nawaambia this is the best place to be. Subscribe, like, yani
Share kila kitu.
comment, unaona, share, unaona. Ukinifanyia hivyo si utakuwa mzuri.
Kweli. So they should subscribe, like, share.
Like and support,
And comment.
Kweli.
unaona eh.
Kaka, uwanjani wako.
Yeah. Mimi chenye naweza nikasema tu watu wangu wa hapo Kitale, asanteni sana. Keep on supporting us. Tunashukuru sana. VLV siwezi wasahau, nyinyi ni damu na siwezi sahau nyumbani. Asante kwa hapa na mke wangu.
Kweli.
Thank you.
Na waambie subscribe.
Sub
Msikose kusubscribe hii YouTube channel, kufollow, kulike na hata unaweza share ndio watu wengine at least waone.
like waone.
Kweli.
Kuna watu wanasema mapenzi hai exist. Sisi ni example. In fact ina exist.
Na yetu ina exist.
In fact sisi tunatakana tuende waongeze vazi yetu kwa Bible.
Okay.
Thank you.
Yes.
Tuguzie.
Waongeze pale kwa Bible. Unajua ukisoma Bible vizuri, hakuna mahali mapenzi iliisha vizuri.
Okay.
Na sisi tunataka tukue example.
Okay.
Samson na Delila yao haikuisha vizuri. Enda usome Bible vizuri.
Oh. Oh.
So yetu nataka iende iongezwe kwa Bible hapo chini. Mapenzi yenye ili exist na ikaisha vizuri.
Isha vizuri by the way.
Oh.
Hata enda uangalie mtoto wa Yesu, mtoto wa Mungu Yesu.
Okay.
Hakumaliza vizuri duniani.
Okay.
So sisi tunaenda kuimaliza vizuri na tunataka tukue example. So please follow this page, like this page, comment, subscribe. Utaendelea kupata story nyingi.
Kweli.
Na love ina exist.
Na wa support.
Guys, wanasema love exists.
Yes.
Exist.
Wacha hata pia mimi niwasalimie. Guys, mara nyingi naanzanga show siwasalimii. So guys, hope mko fiti. Hata mimi na our people hapa hivi tuko fine. So ningependa kwanza kuwashukuru for your full, full support.
Tunaelekea 100,000 subscribers in a few.
Mm.
Tumebakisha tuseme some few hours tufike 100K subscribers.
Mm.
Tutashukuru sana. So guys, ensure ukisubscribe kwa this main channel, kuna link itakuja hapo chini in case hii show itakuwa na the follow up guys.
Mm. Mhm.
Click the link, itakupeleka kwa our other channel inaitwa Nemwel Chronicles.
Mhm.
So guys, subscribe kule pia, click the notification bell, select all, mambo yote itakuwa poa.
Mm. Poa.
Na tulisema aje, tukifika 100K subscribers mtapewa kwa bili yangu, si ndio?
Mhm. Mm.
Na si yenye mnafikiria.
Mm.
Anyway, nimeshukuru sana.
Sawa, okay, asante.
Mm.
Bado hatujamaliza, bado kidogo tu.
Eh.
Ni point tu kama mbili tatu hivi.
Oh.
Tumalizie.
Ah, sawa, wacha tumalize hapo twende.
Kwani kulikuwa na ingine tena?
Msijali madam. Okay, tunamalizia.
Eh.
Mhm.
Out of 10 points tumefanya 8 points, tumebakisha only 2 points.
Mm.
Ah, hiyo ni mbili tu, acha tumalizie twende.
Na 2 points
Mm.
Eh.
inakuanga very easy, eh?
Tulikuwa na haraka.
Mlikuwa na haraka, but msimind.
Mm. Mm.
Unajua, to be honest, guys, Siana ametupatia the best interview ever.
Mm. Mhm.
And for that case wata like na mtaenda muwatch, mtaona comment section.
Mm.
Yeah.
Okay.
So msikuwe na wasiwasi. Si tu finalize.
Mm.
Yeah.
Okay? So inakuanga simple, eh? Watu pia wananiuliza, Gucci, watu wako kwa relationship, is it necessary waseviane na jina special kwa masimu?
Special as in?
Okay, like kama wewe akusave babe, sweetheart, darling, hizo special two names.
Mm.
Ni lazima ama si lazima?
Yeah, ni lazima.
Okay.
'Cause unaona ukienda kwa simu yangu kila mtu mwenye ananiletea material nimesave jina yake.
Mm.
Okay.
So mbona jina ya bibi yangu ni si save kispecial?
Mm.
Yeah.
Oh, okay.
Mm.
Ni lazima waseviane.
Mm.
So it's very, very special.
Yeah.
Wow.
Special na for emergency purpose.
Yeah.
Okay.
Unaona?
Oh.
Maybe sometimes you never know.
Ukiokota hapa simu
You never know. Kitu inaweza mfanya, hawezi shika simu. We umpate hapo, upate namba yake. Who is the first person unafaa ucall?
uingia
Si ni wife, unaona?
Wife.
na utaangalia wife ako hapo ndani.
Na utajuaje ni ako na wife?
Oh.
Asipo
Utajuaje ni mother?
Okay.
That is it. So ukimsave hata my husband, my love, my sweetheart, unaona? Mtu atajua tu already, ah, huyu ni kama bibi yake.
Bibi yake.
Oh.
Let me start here, unaona?
Really?
For emergency purpose, by the way,
Oh.
Cause ukipata nimesave mom, mother, utajua huyu mtu mwenye amemsave mother ni lazima, hata kama si mama yake, ako na direct connection.
it's necessary. Akuwe mamake. Mm. Mm, na yeye.
Huyu mwenye nimesave wife ni lazima ako na direct connection, kwa sababu jina wife si jina tu ya anybody.
Mhm. Mm.
Well, guys, we've learned a lot.
Eh.
Mm.
Unajua watu wengi wanafikirianga kusave mtu jina ya kimapenzi ni utoto. So guys, emergency inaweza tokea
Haina utoto bwana.
Si utoto.
kweli.
Emergency inaweza tokea.
Mm-mm.
Unaona saizi kitu ikitokea, that's why unapatanga hata serikali yetu inasema beba ID.
Emergency. Mm.
Ndio kitu ikitokea, kwa sababu hatuombi kitu itokee, but kwa bahati mbaya imetokea, tutakutrace aje?
Mm. Mm.
Okay.
Yeah.
Wewe upate hapa saizi niangushe simu na labda wewe una roho nzuri, ukiangalia simu upate nimesave ndani wife, si utapigia na si atakwambia okay, mko wapi?
Mm. Mm. Tutampigia. Hey. Triple. Mm. Yeah.
Utapata usaidizi.
Kweli.
Hata labda unaweza pata hiyo simu iko na documentaries za maana, tukuja hata tukulipe.
That is it. Mm. Mm. Mm.
Kweli.
Yeah, kusave jina ni kitu ya maana sana.
Mm. Yeah.
Wow.
Oh, unafaa differentiate between friends and love, as in
Eh.
Relatives na love.
husband, a relative na mapenzi, unaona?
Wapenzi. Okay.
So it's very important.
It is very important.
It's very
Like for instance, madam, wewe umemsave aje?
Mwambie.
Kwani hii swali ilikuwa yangu?
Ni yenyu, inaweza kuwa yenyu wote.
Mimi ndio nilikuwa target.
Ah, si wewe, nyinyi wote tu.
Sasa wacha juu nikisema na mdomo maybe atasema nasema tu.
Okay.
So mi sitaki kusema tu. People nowadays talk with evidence.
Okay.
Now evidence yangu.
Kaka, hadi ako na evidence.
Eh.
Mpatie type number basi. Since umesema hutaki kusema, mpe tu ajitypie namba, atuambie.
Ah. Ndio.
Okay. Guys, amemsave main.
Mpaka ka emoji.
Hey, guys, ameseviwa main. Alafu hapo hivi kuna heart emoji. Ni ile kamera hizi zoom. Nje kuna yenye anafikiria ni movie. Guys, hii si AI. Hii ni real. Amemsave main, iko na heart emoji. Wow. Congratulations.
Asante, karibu.
Na wewe kaka umemsave aje?
Nimemsave wife.
Acha tuone, acha ajione.
My wife.
Okay.
So huku nje ni mzuri, una appreciate mtu wako.
Haya, shika, andika jina, namba yako.
Okay. Guys, amemsave my wife. Yeye hajaweka emoji but amemsave my wife. Madam, unajua tayari hiyo my ni kubwa kushinda emoji. So congratulations kaka.
Asante.
Wow. Guys, 9 points out of 10. Tumebakisha 10th point. Na ndio inakuanga very very basic. Eh? Unajua wanasemanga unaweza kuwa na madamu wako kama sasa nyinyi. Unaweza kuwa uko na yeye na ako na baba zuko nje.
But huyu namjua.
Kweli. Ama hata wewe unaweza kuwa na mamas. Naona madam?
Mm.
Ah.
Anaweza kuwa pia ako na mamas. Unaona? So for that case, kile watu wanatakanga tu suggest ama huwa wana suggest tufanye. Wanatakanga tuingie tuangalie transactions, tuone kama maybe kuna mwenye anatumia pesa, kuna mwenye anakutumia pesa. Unaona? Kama sasa yeye juu tuko na simu yake, tunaweza ingia transaction, tuone maybe ako na mwanaume anamtumia pesa, anamwambia ni aje baby girl, jiweke vizuri.
Hiyo najua hata uangalie mpaka wapi huwezi pata.
Sure madam.
Aiwe.
Sure madam, hatuwezi pata.
Ah, huyu ni mwaminifu bwana.
Kweli?
Ah, huyu ni malaika alitoka mbinguni akashuka kwangu.
Ah, okay. Madamu unasemaje wewe? Ni kweli?
Simu uko nayo?
Oh, simu niko nayo. Okay, wacha tufanye hivi, wacha tuingie kwa transaction eh. Tuangalie, ukisikia jina na unashuku na hajai kuambia, muulize tu atakwambia ni nani. Si ndio? Okay, kuna Patrick. Patrick ni nani madam? Patrick.
Mtu wa job. Fanya naye
Mtu wa job eh?
Oh, Patrick namjua.
David,
pia tunafanya naye.
Alphonse,
Phone hiyo ya cyber.
Osaiba, Isabella. Oh, that's a lady. Immaculate, that's a lady, si ndio?
That's a lady, yeah.
Jared.
Jared. Huyo pia ni beshte yangu.
Bishti yako. Okay.
Hawa ni mawakmate.
Ni ma workmate.
Hawa ni wale wanafanya naye kazi.
Kuna Jackson. Okay, hao ni ma workmate. Sasa tufanye hivi kaka. Unajua sitaki pia niwaeke kwa jua. Naona madam ashaanza kuchoka. Si tuingie tu kwa WhatsApp.
Sawa.
Madamu unaonaje si tuingie tu WhatsApp? Because unajua ni mzuri pia tunamhakikishia, alafu pia tunahakikishia wenye pesa cause sasa wengi wanasema Gucci hawa hawawezi kuwa wa cheat.
Mbona unaangalia WhatsApp?
Eh?
Mbona unaangalia WhatsApp? Si nilikuwa nadhani unaangalia transaction.
Ni kweli ilikuwa tuangalie transaction, but sasa unajua for the viewers wakisikia unasema kila mtu ni workmate, kila mtu ni workmate, au wanataka wajue ni workmate ama si workmate.
Hmm? Hmm. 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 Na si amekuconfirmia?
But unaona kama hao kina Alphonse. Hao ni watu mimi nawajua. Yeah.
Ni watu unawajua.
Vizuri sana.
Sasa tufanye hivi, hata mimi sikatai, unawajua and I respect your marriage, but for the sake of pesa ya the viewers lazima tuchambue hizo area zingine, ndio hata nikiwapatia wakawa wakisema ni aje Gucci alipeana hiyo pesa vigenuine.
Hmm.
Naona? So madam, usiwe na wasiwasi.
Sawa, hiyo haina shida.
Uko sawa?
Hatuwezi kuwa na wasiwasi yote.
Oh.
Kama kuna kitu mimi naaminia ni mke wangu kuwa mwaminifu kwangu.
Oh.
Ah, baba, hiyo naiaminia baba. 100+%.
Kweli?
Yes.
So what I'll do, wacha niandike love kwa WhatsApp. Ndio tujue kama maybe ana texting na mtu mwingine anamuita love ama anaitwa love.
Yeah, sawa.
Si ndio? Okay. Tuka love eh. Okay, love naona imeleta kwako. Okay, mna textingi? Okay.
Yeah. Sometimes hata niko hapo kwa gate, nataka nifunguliwe gate. Yeah, mpaka lazima.
Oh. Okay, kuna group ya kanisa hapa, acha tuonekane ya kanisa. Okay, kuna watu 175. Okay. Kuna Mary, Mary that's a lady, si ndio? Ama ni mwanaume umemsave Mary?
Hapana, si unaweza soma tu hadi message.
Mary. Acha tusome. Okay, Mary anamwambia love imenikalia hard by the way. Akamwambia vumilia, wanaume kuwa hivyo, most of them ni cheaters. Akamwambia wa sawa sawa, wacha nipambane na hali yangu.
Most of them.
Ah, wanaongea hivyo na Mary.
Ladies, hiyo ni maongezi ya wanawake unajua sasa sometimes.
Kweli? Okay. Okay, naona pia imeleta kwa Stella. Stella that's a lady, si ndio?
Mm.
Okay.
Okay, I love fish. Okay, hiyo ni mambo ya wanawake ni ngumu. Okay. Tutafute word gani ingine? Nimefika, si ndio? Labda madam kuna mtu alikuwa akuje akakwambia nimefika, ama wewe ulikuwa uende mahali ukaambiana nimefika. Ama acha tuandike fika. Fika. Okay, fika. Fika naona imeleta kwako. Okay, kuna mtu hapa ameseviwa nephew. Nephew ni nani?
Nephew ni wengi.
Wengi. Okay. Acha tuone anaambiana nini na nephew. Madam, nephew ni nani? Naweza mwambia? Who's nephew?
Ni Mike.
Oh, ni Mike.
Oh, Michael.
Oh, Michael, eh?
Yeah.
Okay.
Huyo namjua sana. Very innocent, very good boy.
Oh.
Huyo.
Okay, sikia ule alimwambia Mike utafika lini? Akamwambia niko kwa njia, nikifika nitakwambia. Okay, hiyo ni mambo yao. Tafute nini ingine tena? Kuja. Si ndio?
Hey.
Hii nini yenye ishi shwari.
Tunamaliza.
Anatafuta vitu mingi shwari.
Kumbe hiyo pesa haitoki tu haraka hivyo.
Haiwezi toka rahisi. Unajua wenye pesa pia akipata kuna vile tunachitwa wataleta shida.
Oh.
Watatuambia ni aje?
Sawa.
Unaona?
We tafuta kila mahali.
Ungetuambia before uanze hizi, si tulijua kitu simple. Ha? Kuadvise watu.
Lakini iko sawa, acha tu atafute kwa sababu mimi je najua.
Okay.
Leo umepata wale watu wenye wanasemanga ukweli na wanasimama na ukweli.
Okay. Kuja naona imeleta kwa nephew, imeleta kwako. Okay. Okay. Madam, nephew, what's happening between you and nephew?
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna kuna kitu.
Naona tu mmeongelea kuja. Kaka, si ukuje tu nikusomee tupitie naye kidogo tu, kidogo tu madam.
Sawa.
Haya, unaweza mwambia. Hakikisha umekuja mapema ukitoka job nipitie, alafu tuende kwa ile room yetu tuone kama naweza kupatia kasusu, okay?
Ati?
Kama naweza kupatia kasusu. Kaambia sawa sawa, haina shida. And by the way, mbona uko tight hivyo? Kwani uncle afanyangi maneno? Kamwambia yeye hufanya maneno but simpatiangi sana, mi umnyima most of the time.
We. Huyu ni Mike anaandika hivyo.
Naona nephew, hebu confirm your number.
Hii ni namba ya Mike.
Poa. Acha tuendelee kuangalia. Labda alipeana simu. Unaona vile anamwambia usipende kulala uchi by the way, bwanako akitokea sitaleta shida between me and you. Akamwambia usijali, akitokea anaamini wewe ni mtoto, kuna vitu huwezi fanya. Akamwambia sawa sawa, hiyo ni poa, mfanye aendelee kuamini vivyo hivyo.
Ona, wachia hapo kwanza. Huyu ni Mike anaandika hivyo.
Ah, wa
Ni nini?
Ona.
wa
Okay, siulizi kwa ubaya. Huyu ni Mike mna chat na yeye.
Si huyu ni Mike.
Hizi ni nini mnaandikiana na mtoto?
Kwani Mike si ni kazi ni nephew yetu. Sasa
Sijakataa, sijasema nimekataa. Na kuuliza. Okay, for example sasa kitu kama hii anakuambia usilale uchi. Mike anakuuliza wewe usilale uchi. Mike anakuuliza usilale uchi.
wa
ni hiyo message alituma accidentally kuwa yangu.
Wewe uka reply accidentally. Ona message yenye umereply. Ona. Uka reply accidentally.
Hiyo message kuwa yangu. Hata ukiuliza huo Mark atakwambia haikuwa yangu. Ilikuwa mistake, alituma kwa mistake.
wa.
Haikuwa yangu hiyo message.
Okay. Wacha tu ikue. Wacha tu ikue, sio vile nataka kufikiria.
Sasa unagombana surely.
Sigombani, najaribu tu kuuliza. Si ati nagombana. Huyu ni Mike mnaandikiana message, soft messages na Mike anakuambia usilale uchi.
Mbona unakasirika juu ya Mike? Na Mike si ni mtoto wa sister yako surely.
Mike anakuambiaje mambo ile usilale uchi? Wewe unajua Mike ni nani kwangu?
Ni mistake. Hata ukimuuliza atakwambia ni mistake. Ni nini? Sasa ni nini unachukua hapo personal? Na wewe umemwambia nini wewe sasa?
Nimesoma message madam.
Achana na huyu.
Umesoma nini?
Sikiza kwanza.
Wa.
Hivyo ndio tuliagree.
Si ati
Tuliagree uende penye umeenda. Ni lazima ungefika tu hapo ama shida yako ni nini?
Madam, nimesoma message.
Ni lazima.
Madam, nimesoma chat.
Ni lazima ungefika tu hapo.
Hapo ndio nini zako zimekupeleka. Shida yako imekuwa nini?
Ona Rispa, wachana na huyu kwanza. Achana na huyu mtu wa interview huyu. Wachana na huyu kwanza.
Na sasa wewe unagombana juu ya huyu.
Wachana na huyu kwanza, nakwambia wachana na huyu kwanza.
Unagombana juu ya huyu.
Mimi nataka nijue
Huyu anakujua.
ni mlifika kiwango gani wewe na Mike baka mnaandikiana message kama hii.
Ona babe. Sasa huyu anakuja hapa.
Usiniite babe. Usijaribu kuniita babe hata kidogo. I want you to explain, please. Okay. Leo umenipata vizuri, umenipata kama sitaki kugombana. Please, leo hata sitaki kubeba sauti. Wacha tu niongelee sauti chini. Wacha niweke sauti yangu chini.
Si unyamaze basi tuongee kama watu wakubwa.
But please explain.
Ni nini bana wewe?
Haya, basi wacha niache kubehave kama mtoto.
Ah.
Wacha nikusikize kama mtu mkubwa. Nielezee hii ni nini?
Baby, kitu hata mi hata sioni unakasirika hapa kwa nini?
Usini Oh.
Shida yako ni nini?
Madam, si umuexplainie, siko kwa simu kila kitu ama.
Okay.
Na si iko kwa simu na si kitu mbaya.
Sikia bwana, sikia.
Sio ni nephew yake.
Okay. Wachana hii kwanza.
Ni nephew yake.
Sikiza. Hii sio mambo na interview.
Sasa shida yako ni
Achana naye kwanza. Unasikia? Usi trespass.
Sawa.
Please. Please. Maintain sasa line yako.
Okay.
Wacha nikuulize. Wewe unajua vizuri Michael. Mike ni mtoto wa dada yangu. Mtoto mwenye nimeenda nimemtoa nyumbani, nimemweka hapa namfunza, na mueducate na hakikisha huyu mtoto at least aunde maisha yake. Mtoto anakuambia usilale uchi, ango atakasirika. So wewe ukilala uchi, mimi nitakasirika. Ni vitu gani alikuwa anakuambia ni tight?
Babe, usiongee pole pole. Si ni family matters surely. Si tuongee kama watu wakubwa. Mbona unagombana?
At least hata leo umenipata kama sitaki kugombana.
Mbona unagombana?
Oh,
Ona, unaona hizi message umetuma hapa?
Sitaki kugombana, sitaki kugombana, sitaki kugombana, but explain.
Michael, unisikize hata wewe ni nini? Si unisikize.
Haya, sawa. Endelea.
Mike alituma hizi message kwa hakujua ananitumia. Sasa si alirealize.
Akakwambia uko uchi. Ehe.
Alikuwa anamwambia girlfriend wake.
Na kumwambia atoke kwa room, wewe nimekwambia niko nakuja in the next 2 hours. Alikuwa anafanya nini kwa room? Ama hiyo bado ametuma by mistake? Ndio hiyo message iko hapa. Ndio hiyo message iko hapa, mtu wa interview amenionyesha kwa simu yako.
Kwani rooms ni mingi kwa hiyo nyumba? Kwani tuko na room ngapi kwa hiyo nyumba? Tuko na room ngapi? Wewe umejua je alikuwa anakuja kwa room yetu?
Hiyo ni nini alikuwa anasema ni tight?
Ah, umejua je alikuwa hakuwa anakuja kwa room yetu, alikuwa anaenda kwa room yake, si yetu.
Hiyo ni nini alikuwa anasema ni tight?
Ah.
Wacha nipigie huyu kijana simu. Wacha nipigie huyu kijana simu Mike.
Guys, si tuongee tu hii story iishe. Kwani huyu mtu stranger anakuja kuambia kitu alafu unafanya venye amesema?
Basi. Oh. Mimi sishughuliki na huyu. Huyu in fact hata ni kama tumemalizana na yeye.
Na si yeye ndiye ameanza ukaanza hizi.
Baba, wewe unaweza enda ufanye shughuli zako. Unaweza enda ufanye shughuli zako.
Kwa.
Hakuna saizi mimi okay. Sasa hii wacha nipigie Mike simu. Nataka Mike akuja aniangalie kwa macho, aniangalie kwa macho aniambie message kama hizi anakuandikia kwa
Ona babe, achana na maneno mingi surely. Si tuongee tu.
We leo sawa.
Ona hii kitu ni ya family. Tuende tukae chini tuongee.
Yes, ni ya family. Mike ni mtoto wa dadangu. Wacha nimuite.
Kwa nini lazima tumpigie simu? Si uachane na yeye na tumalizane surely. Ni nini? Ah.
Hey, shetani gani hii leo? Hii ni shetani gani? Okay. Nisaidie hii simu. Tafadhali nisaidie hii simu.
Si tuongee, si ni mimi unaongelesha, si ni mimi.
Nataka niite Mike. Wewe umesema Mike alituma message by mistake. Ametuma message by mistake kwa simu yako na wewe ukareply by mistake. Nataka ni explainie. Mimi ni mjomba yake, ndugu, mimi ndio nafuata mama yake. Mama yake angeua mama yangu mzazi singezaliwa.
Mbona unakasirika?
Ah.
Wewe unadhani alifanya nini? Hakuna kitu alifanya. Ni mistake, ilikuwa mistake. Wewe kitu haijafanyika mistake kwa simu yako.
Mistake message kama hiyo. Rispa, wewe unanibebanga mjinga kiasi gani?
Hapana, kitu haijafanyika kwa simu yako mistake. Haijaifanyika.
Mistake kama hiyo. Ndio hii simu yangu, search kila mahali. Ingia everywhere uone kama kuna.
Mbona yangu na unaongea ni kama we ni angel?
Leta hii simu. Leta hii simu. Mwana inani Kenya kukola bien.
Si tuongee tu surely, ni nini?
Tunaongea. Hebu rosi.
Okay, si tuongee tu, akiachana na maneno mingi. Sasa wewe ona kenye umeleta.
Sasa madam, mbona ufanye hivyo?
So, ulikuja hapa kuharibu ndoa za watu, si ndio? Hiyo ndo kazi yako, ndo unafanyanga. Hiyo ndo kazi unajua kufanya kwa hii dunia, kuharibu ndoa za watu, si ndio? Ah, hiyo ndo kazi yako, si ndio?
Madam, mbona ucheat?
Weka sauti chini kidogo.
Ukikuja hapa ulikuwa umenyenyekea, umenyenyekea, umenyenyekea. Mimi nadhani wewe ni mtu, kumbe wewe hata si mtu. Shida yako ni nini? Hii ndio kazi
Weka sauti chini.
Guys, usiwachane na Mike surely. Ni nini? Lazima tuunge mkono.
Behave, behave, behave. Hello, anko.
Yes.
Uko wapi? Uko umbali gani?
Ah, ndo natoka kazi, nilikuwa busy kiasi.
Oh, nilikuwa nataka Sijui kama unaweza kuja immediately, kuna kitu, kuna kamzigo niko nako hapa kwa barabara hapa kwa kona.
Aha.
Naona hii upita kwa nje ya kina Njoroge.
Oh, okay.
So
Nipe dakika kiasi, juu ndo natoka job, ndo nafunga.
please kuja unipelekee mzigo fulani nyumbani.
Sawa.
Ah, sasa wango.
Sawa uncle.
Si tuongee.
Madam, mbona ufanye hivyo?
Wewe wacha kuniongelesha. Wacha kuniongelesha. Unaniongelesha nini wewe?
Nauliza swali madam, sina ubaya.
Una ubaya ni hizi ni nini umeleta? Hizi ni nini?
Wewe ulikuwa unafanya nini?
Uko na ndoa? Uko na ndoa? Hadi unajua kumaintain ndoa? Wewe hata hujui ndoa ni nini? Alafu unaharibu za wengine hapa. Unajua ndoa?
Kaka, nimeharibu kweli? Si mimi nimesoma message.
Mimi sijui cha mnaongelea. Na wewe mimi nimekwambia wacha Mike afike hapa. Nataka Mike aniambie hii message yenye alituma by mistake.
Na sasa Mike ni ya nani?
Tumesema alikutumia by mistake. Wewe uka reply by mistake.
Alituma
Uka reply message ya mapenzi, anakuambia uko tight. Angoa kufanyiangi?
Kwa.
Ni nini mlikuwa mnafanya? Anakuadvise vile inatakana uvae nguo. Mike, mtoto wa dada yangu. Mike, mtoto mwenye baba yake alipea dada yangu mimba na akaruka mimba. Wakati hiyo baba yake alikufa, mimi nikaenda nikalia kwa hiyo family.
Sasa ni lazima useme hizo vitu zote.
Wanipatie mtoto nilee.
Ni lazima useme hizo vitu zote.
Nimechukua mtoto nimemleta hapa nimempeleka mpaka shule.
Ni lazima ungesema tu hizo vitu zote.
Mike,
Kwani hatuwezi ongea, hatuwezi kaa chini? Ha? Na sisi ndio tumesema hapa kitu kifanyika tunafaa tuka
wewe kama umechoka kaa chini. Mimi nitasimama.
si tuongee ni nini?
Kama wewe unanijua kweli wewe? Wewe hujawahi sikia story yangu wewe?
So unataka kunipiga juu ya hiyo?
Si ati nataka kupiga, nataka kujua ukweli.
Ukweli hakuna ukweli hapa. Hizi vitu ni mistake zote.
Wewe hujawahi ambiwa. Najua hujawahi ambiwa kunihusu wewe.
Ah.
Kwa.
So hii miaka 4 you have been cheating on me.
Na kucheat on you, uko na evidence hiyo ya kucheat?
Unanicheat na
Hii ni mistake.
mtoto wa dada yangu.
Mike si ni mtoto wa dada yako. Sasa mtoto wa dada yako naweza fanya nayo nini? Naweza fanya naye nini niambie? Ha?
Hey.
Huyu mtoto siti alikuja hapo kama yeye ni mdogo. Sasa sasa ndio namuona. Kwani yako na nini yenye wewe hauna? Huyu ni mtoto wa dada yako. Hakuna kitu inaendelea. Hizi vitu ni
Anakuandikia love message. Anakuadvise vile anatakana uvae nguo. Anakuambia wewe ni mtight. Hii ni nini yenye unapea mtoto wa dada yangu yenye anagundua ni tight? Yenye anakuuliza ango yangu kwani afanyangi?
Madam, hiyo ni madharau. Sema tu
wewe
Kwa nyumba yangu.
kweli.
na wacha kuniongelesha hivyo.
Si ni kweli ni madharau.
Unaona? Wacha kuniongelesha hivyo, juu utafanya nikasirike nikupige bure.
Ah.
Umesikia? Hebu nyamaza, hii ni mambo ya family. Hufai hata kuleta mdomo yako hapo. Unaongea nini? Wewe hata unajua ndoa ni nini ndio uongee hapa.
Mimi nauliza tu swali.
Unauliza nani?
Sina ubaya madam.
Unauliza nani? Nani anataka kukuongelesha? Unauliza? Unauliza?
Sasa
Alafu wewe pia unakasirika juu ya huyu.
ni message, hajakasirika juu yangu, ni message ameona madam.
Huyu unamjua?
Ni message.
Wewe ulienda hapo kwa misi.
Kaka amesema anakuja.
Anakuja. Wacha afike. Wacha nikwambie, huyu ni mtoto mimi nimemlea.
Mm.
Baba huyu ni mtoto nimemtoa ushago nikamleta kwangu, nimemsomesha. Mtoto ndiye amefanya form 4 juzi. Anaishi kwangu kwa nyumba.
Kwa.
Beba, kuna kitu kwa hapo. Achana na Mike aende penye na afanye kazi yake.
Basi. Sawa.
Unamharibia kazi kwa sababu ya hii kitu tukae chini tuongee.
Oh. Hai.
Surely hii kitu simple.
Sijawahi ona hivi. Yaani wacha afike. Huyu kijana kwa wapi?
Acha tumngoje. Kwa.
Yaani hata kama ni kucheat. Si ungetafuta hata mtu mwingine wa nje. Surely mtoto wa dada yangu.
Sija cheat na yeye, please.
Hizi ni message gani anakuandikia hii?
Si nimekwambia hizi vitu ni mistake.
Hii ni message gani anakuandikia hii?
Sija cheat na yeye surely.
Wewe unazijibu by mistake. Unamuona atoke kwa room itakuja in the next 2 hours.
Mbona ulijua ni room gani? Kwani hiyo nyumba siku kuna room mingi?
Hizo ni nini yenye ulikuwa unampatia tight? Ni nini hiyo?
Wala si tumalize hii issue tuende home.
Yes, tunamaliza. Oh, wewe unafikiria sasa iko tu simple vile unafikiria? Hii inakwambia utaenda ulete mpaka wazazi wako.
Si tuende
Wewe unafikiria ni rahisi?
home tukae.
Wewe unafikiria ni rahisi wewe?
Si tuende home tukae chini tuongee.
Unakaa wewe na nani?
Sasa tunaongea hapa mbele ya mgeni surely.
Hakuna mahali ni mgeni mgani? Huyu ni mgeni. Huyu labda ni mgeni wako. Ama hata wewe ndio umemweka hapa anakuja hapa kutuambia anatufanyia ma interview kumbe
Mm. Ah.
Mimi hadi simjui
una message ana deliver.
Kaka mimi simjui.
surely.
Mimi simjui.
Wewe umjui?
Tumepatana na nyinyi leo.
Simjui.
Eh? Wewe ngoja. Wacha huyu mtoto afike hapa. Wacha Mike afike hapa. Leo. Wacha afike hapa niambie. Niko napigia huyu dada yake.
Babe, usiwachane na maneno mingi surely.
Mimi siwezi msaidia mtoto, nimemsaidia bwana yake alimkataa na mimba, akakufa, wakakuja wakabeba mtoto, mtoto akampeleka akaparara.
Kwani lazima ungesema tu hivyo?
Mtoto alikuwa amewekwa mpaka anachunga ng'ombe.
Usinyamaze aki surely.
Mimi nilienda tu nikalia nikasema huyu mtoto wa dada yangu anaparara, ameanza ako mpaka na wadudu. Wacha niende nikae naye nimsomeshe. Nimekuja nimetoa mtoto hizi wadudu. Hata before nikuoe mtoto nimempeleka shule, nilikuwa naishi naye kwa nyumba yangu.
Ona. Sawa.
Ah.
Kwa hiyo yote madam. Si ni mtu wako unaongea tu na yeye.
Oh,
Na mmetupea advice mzuri. Ungeongea tu na yeye, communicate. You just communicate to your man.
Huyu Mike yako wapi?
na ni sisi surely.
Naweza mpigie tu, mpigie tu kaka usikie.
Si tu ona sasa unakasirika juu ya kitu haiko. Unakasirika juu ya kitu haiko. Unaona? Sasa akikuja hapa kukonfirmia hizo vitu si ukweli, utafanya? Na umeshasema vitu zote zenye unataka kusema hapa. Achana na hizo story. Tuende tu home tuongee, tuende.
Hebu wacha akuje, wacha akuje. Nimemdirect hapa. Anakuja mpaka hapa saa hizi.
Achana na maneno ya Mike surely babe. Si achana na yeye.
Kwa
Kwani lazima ungemcall tu? Si wacha atakuja kwa nyumba tuongee. Hapa tuko kwa njia.
Nataka kujua hiyo kitu tight. Nashukuru leo umenipata kama mimi sitaki kugombana. Shukuru sana.
Guy, tuende.
Umenipata kama sitaki kugombana. Lakini ungenipata niko na kisirani. We, ango.
Yes.
Kwani uko mbali? Si ungepanda motorbike?
Ah, ndio mimi.
Oh, oh, sawa.
Nakuja anko. Jack.